Yes bwana, mambo ni vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana tena sana kwa mara nyingine, kwa sababu we ni mtu wa maana, we ni mtu bora sana kuchagua njia iliyo sahihi ya kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana kwa mara nyingine bwana, tunaendelea na tetesi za usajili kuelekea msimu ujao 2025-26. Ni mapema tu Dar es Salaam Young Africans inaanza kusaka mashine kuelekea msimu ujao wa 2025 2026 kuhakikisha wanatengeneza kikosi chao na wanafika mbali katika michuano ya kimataifa. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Engineer Hersi Said ni kinukuu, siku tatu zilizopita aliweza kuzungumza kwamba msimu ujao 2025 26 nitahakikisha natafuta wachezaji walio wazuri na wananchi wanapata furaha kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kufanya hayo yote ni kuhakikisha wanasajili wachezaji walio wazuri. Taarifa rasmi ambayo imeweza kutufikia hivi punde ni kwamba uongozi wa Young Africans upo kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha wanamsajili kiungo mshambuliaji wa Azam FC ambaye alikuwa ni mchezaji wao wa zamani Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye alifanikiwa kufunga mabao 19 katika msimu wa 2023-24 akiwa na kikosi cha Azam FC. Sasa ni kwamba Feisal hivi sasa amebakiza mkataba wa nusu msimu, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja akiwa na kikosi cha Azam FC, na asilimia 80 za Feisal kutoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans msimu huu zipo tayari kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi Said anapania kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji walio wazuri, na Feisal na Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza na mama yake takriban wiki mbili zimepita, na aliweza kumshawishi mama yake ili mama yake aweze kumshawishi Feisal Salum Feitoto Abdalla ili kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu nguvu kubwa ya Feisal ipo kwa mama yake na Feisal Salum Feitoto Abdalla. Na ikumbuke kwamba Feisal mama yake ndiye ambaye alimfanya kuondoka katika kikosi cha Young Africans, na ndiye ambaye wanapanga kumwambia au kumshawishi ili aweze kumshawishi mwanaye ambaye ndio anaitwa Feisal Salum Feitoto Abdalla mwamba kutoka Zanzibar ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na maneno ambayo aliweza kuyazungumza Feisal, aliweza kusema kwamba Yanga ni nyumbani na muda wote nitarejea, na sina kisanga chochote na Engineer Hersi Said, tushamalizana, sina ugomvi naye. Hivyo muda wote naweza nikarudi Yanga kama mambo yatakwenda vizuri. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV ni kwamba Feisal asilimia za kurudi katika viunga vya wananchi, katika viunga vya Twiga na Jangwani ni asilimia 80 kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kutokana na Engineer Hersi Said kuwekeza nguvu kubwa kweli kweli kuhakikisha anapata saini yake, kuhakikisha anapata huduma yake Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amekuwa na kiwango bora, ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli akiwa kikosi cha Azam FC. Na ikumbuke kwamba amefanikiwa kufunga mabao 19 katika msimu wa 2023-24. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona kipa ambacho kitaenda kutokea katika msimu wa 2025-26. Licha ya Young Africans kutokufanya vizuri katika msimu wa 2025, katika msimu wa 2024-25 katika michuano ya kimataifa. Hivyo wamepania kweli kweli kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa msimu wa 2025 na 26. Na huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki, ambaye Feisal Stephane Aziz Ki anatajwa kuondoka katika msimu huu, katika baada ya msimu huu kumalizika wa 2024-25 kutua katika viunga vya Ittihad ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya. Hii ni BeaTV, endelea kuwa nasi au endelea kuwa karibu na BeaTV kwa sababu ndio sahihi, ndio sehemu sahihi ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe kwa chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata.